Mseme MP ndiye amemtuma huko ati ndio aniharibie jina. Hao watu wanalima huku wanauliza wanaenda wapi? Hao watu wamejenga hapa wanauliza maboma zao zitaenda wapi? Tuanzie na public participation, hiyo ni sheria, angeweka kwa gazeti, two national newspapers, alafu tukuwe na mkutano kama hii, ndio tuangalie ni nini nataka kufanywa na wenye waliingia waliingia kwa njia gani, na kama watatoka watatoka wakiwa wamekompensetiwa wapi, na kama kuna mtu alikosea kuwaweka hapa, hata hiyo ijulikane itakuwa namna gani. Lakini sio watu wanaingia huku kunasemekana ni Wamaua. Wamaua hana nguvu, Wamaua hana nguvu ya kutuma masurveyors hapa. Hapana, mimi sio mtu wa kununua uoga. Mimi sio mtu wa kuuziwa uoga. Kwa hivyo waziri awache kufanya watu wa Maragwa waone kama serikali haifanyi kazi ikizingatia sheria. Kwa hivyo waziri afuate sheria, na hii PDP wakijaribu hii kuipitisha wataona cha mtema kuni. Yes. Au tuachilie hii ipite, tuachilie watu wa Makuyu hii ipite. Imepatiwa 14 days. 14 days ikiisha bila kupeana recommendation. And next, Bwana DCC, kabla nisahau, next we shall be doing a presser over Kimorori the game farm and over this issue before the 14 days are over. So within this week, we shall be doing a presser calling out to the government where I belong. Mimi ni wa serikali kuu, siwezi kuwa kiongozi nikiongoza watu wa Maragwa ambao wanatoa ushuru alafu niseme niko nje. Mimi niko ndani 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 ya serikali. Au tukae nje? Tukae nje? Mimi niko ndani ya waziri, ndio ako na mguu mmoja kwa serikali na mguu hiyo ingine anajua amepeleka wapi, kwa sababu mali ya serikali kuu hawezi kuwa ni, anasema ni kwa serikali kuu, green card inasema ni kwa serikali kuu, ile kazi inafanya anasema ni ya serikali kuu, alafu anasema atachukua hiyo kiwanja na haijatosheka ati apatie kaunti. Anapatiana kwa kaunti, kwani ni interest gani ako nayo kwa kaunti na yeye ni wa serikali kuu? Alafu anani expose kwa vijana wanitusi, ati mimi ndio mbaya, ati sitaki vijana wangu wapate playground, ati ndio aonekane sasa yeye ni mzuri. Vijana wangu nawapenda kama nyama, si ndio hawa? Si ndio hawa? Vijana wangu nawapenda. Kwa hivyo waziri awache kuniletea hiyo maneno. Yes, anani expose kwa vijana. Hiyo siku waliniita mwizi, waliniita mwizi. Madam Maureen, tukikuita mwizi saa hii utatuuliza ni nini umekula. Niliitwa hivyo, in fact nilitoka kwa hiyo kiwanja nimejikuja kama kuku ambaye amenyeshewa. Na hiyo madharau hata kuja kuniletea tena makuyu. Hapana, hapana, akuja hapa tuonane mtu kwa mtu.